Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Rais wa Croatia Zoran Milanovic amesema NATO inaendesha vita vya uwakala dhidi ya Moscow, huku serikali ya mjini Zagreb ikipuuzilia mbali vikwazo vilivyowekwa na EU dhidi ya Urusi, ikivitaja kama vya kipuuzi na kamwe nchi hiyo haitokuwa mtumwa wa Marekani. Akizungumza hiyo jana na waandishi wa habari wa Croatia katika mji wa Vukovar, Milanovic amesema na nanukuu, Washington na NATO zinaendesha vita vya uwakala dhidi ya Urusi kupitia Ukraine. Mpango hauwezi kuwa kumuondoa Putin na mpango hauwezi kuwa vikwazo, kwani hatutofanikiwa chochote kati ya hivyo, ni upuuzi mtupu, alisema rais huyo wa Croatia na kuongeza kuwa wanatoka vitani hadi vitani, sisi tuweje watumwa Marekani au? Rais huyo aliuliza kwa kejeli. Rais huyo wa Croatia alionyesha pia kufedheheshwa na kauli aliyoitoa waziri mkuu wake hivi karibuni alipozungumza na kituo cha habari cha France 24 pale aliposema hatua ya wabunge wa Croatia kupinga mpango wa EU wa kuwapa mafunzo wanajeshi wa Ukraine ilikuwa kushindwa kusimama katika upande sahihi wa historia. Akizungumzia matamshi hayo, Milanovic amemsuta waziri mkuu huyo kwa kuleta fedheha kwa nchi yake na wawakilishi wa kidiplomasia mbele ya macho wengine, akitaja kitendo hicho kama tabia chini zaidi. Kuhusu misheni ya EU kusaidia Ukraine, rais huyo amesema kwa mara ya kwanza katika historia Umoja wa Ulaya EU unashiriki vita kinyume na mkataba wa utendaji wa EU. Mnamo mwezi Disemba mwaka jana, rais huyo wa Croatia alisema wanajeshi wa Ukraine kufanya mazoezi katika ardhi ya nchi yake ingeletea nchi hiyo vita. Wakati hayo akijiri, kiongozi mkuu upinzani wa zamani katika bunge la Ukraine Viktor Medvedchuk amesema sera za serikali ya Rais Volodymyr Zelensky zenye misingi ya chuki na ukaidi zitaingiza Ukraine kwenye shida kubwa. Mwanasiasa huyo ambaye alilazimishwa kwenda uhamishoni baada ya kukamatwa na shirika la kijasusi la Urusi la SBU anadai kuwa Kiev inahimiza mbinu chafu katika mataifa Ulaya na anaamini kuwa hisia hizo za Kiev zinaweza kusababisha mzozo wa nyuklia. Chama cha kisiasa cha Medvedchuk kilikuwa cha pili kwa ukubwa katika bunge la sasa la Ukraine kabla ya kupigwa marufuku mwaka jana. Katika kuendelea kukandamiza upinzani, serikali ya Volodymyr Zelensky ilimwandama Medvedchuk ambaye alikuwa mtetezi mkubwa wa maridhiano na Urusi. Katika makala aliyoandika katika gazeti moja la Urusi, mwanasiasa huyo amesema kuwa adui wa Urusi ni kinyume cha maslahi ya kiuchumi ya Ukraine. Mwanasiasa huyo amesisitiza kuwa sio tu kwamba Urusi ni soko kuu na chanzo cha malighafi ambayo inaweza kuinufaisha Ukraine, sekta ya viwanda nchi hiyo iko mashariki na watu wa huko kwa sababu za kihistoria wana uhusiano na Moscow ambao wamepigwa na Kiev, Medvedchuk aliandika katika makala hiyo. Si Ulaya tena inayofundisha siasa za Ukraine, lakini Ukraine ndio inayofundisha Ulaya jinsi ya kufikia kuzorota kwa uchumi na umaskini kwa usaidizi wa sera za chuki na ukaidi wa Zelensky. Na ikiwa Ulaya itaendelea kuunga mkono sera hii, itaburutwa kwenye vita, pengine vita vya nyuklia. Mwanasiasa huyo ameyashutumu mataifa magharibi kwa kupongeza serikali iliyopo madarakani ya Ukraine kwa ushindi, ili hali inajua hakuna mafanikio yoyote ya kijeshi inayoyapata kwenye uwanja wa vita. Hii inaashiria kwamba wanasiasa wengi wa Marekani na Ulaya hawataki amani yoyote kwa Ukraine, lakini hii haimaanishi hata kidogo kwamba wa Ukraine hawataki amani na kwamba ushindi wa kijeshi wa Zelensky ni muhimu zaidi kuliko maisha yao na nyumba zao zilizoharibiwa, mwanasiasa huyo alihoji. Mwanasiasa huyo wa Ukraine alihitimisha makala yake kwa kusema kuwa ni pale tu wanasiasa wanaounga mkono amani watakaporuhusiwa kutoa hoja zao kwa uhuru ndipo panapoweza kuwa na matumaini ya kutatua mzozo uliopo. Mwisho wa kunukuu. Wakati hayo akijiri, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema Ukraine itapokea vifaa vizito vya kivita kutoka magharibi katika siku za usoni. Tuko katika awamu muhimu ya vita, Stoltenberg aliambia gazeti la Hausblatt la nchini Ujerumani siku chache baada ya Ukraine kupoteza mji muhimu wa Soledar kwa majeshi ya Urusi. Tunakabiliana na mapigano makali, Stoltenberg alisema na kuongeza kuwa ni muhimu NATO kuipatia Ukraine silaha inazohitaji ili ishinde. Wiki za hivi karibuni nchi nyingi za magharibi ziliahidi kuipatia Ukraine silaha nyingi za kivita. Marekani, Ufaransa na Ujerumani zilitangaza mwanzoni mwa mwezi huu kutoa vifaru vya kijeshi kwa Ukraine, huku Uingereza siku ya Jumamosi ikithibitisha kutuma helikopta 12 za kijeshi. Msaada zaidi wa silaha kwa Ukraine huenda ukatangazwa siku ya Ijumaa baada ya Marekani kukutana na maafisa wa Ulaya huko Ujerumani.
Ingawa Stoltenberg amesema mara kwa mara kwamba Ulaya haitaki vita kamili kati ya NATO na Urusi, Moscow imezionya mara kwa mara nchi za magharibi kwamba kuendelea kuipatia silaha Ukraini ni kuendeleza mzozo uliopo. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi yake inapigana na nchi za magharibi, lakini jeshi lake lina maendeleo chanya kwenye uwanja wa kivita chini ya uratibu wa Wizara ya Ulinzi ya taifa hilo. Wakati hayo akijiri, mwanadiplomasia mkongwe wa Ujerumani Wolfgang Ischinger amesema Umoja wa Ulaya EU lazima uharakishe uzalishaji wa risasi na silaha nzito nzito ikiwa unataka kuisaidia Ukraini kufanikiwa katika mzozo kati yake na Urusi. Kuna mengi ya kupendekeza kwamba vita hivi viko mbali sana kumalizika, kwa hiyo ni muhimu kwetu pia kupanga hesabu za muda mrefu, Wolfgang alisisitiza katika mahojiano na gazeti la Welt la nchini Ujerumani, na kuongeza kuwa wataalamu wote wa kijeshi ninaowajua wanasema kuwa hifadhi za silaha za zamani za Usovieti na risasi zinaisha. Wolfgang amesema usambazaji wa silaha nzito kwa Ukraini kama vifaru, makombora, mifumo ulinzi wa anga na drone inapaswa kudhibitiwa na kuratibiwa na EU na vile vile na serikali za nchi wanachama. Wakati hayo akijiri, msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema wafuasi wa kigeni wa Kiev ambao wameapa kusambaza vifaru na silaha nyingine nzito nzito kwa Ukraine hawajali maisha ya wa Ukraine na wanachochewa na nia yao ya kuimaliza Urusi. Ahadi zilizotolewa na Poland na Uingereza kutoa mizinga mikubwa ya vita kwa Kiev zinaonyesha kwamba wanataka mzozo wa Ukraini uendelee zaidi, afisa huyo Urusi aliwaambia waandishi wa habari leo Jumatatu. Hata hivyo, silaha hizo hazitabadilisha matokeo ya mzozo huo, aliongeza. Vifaru hivyo tutaviangamiza kama tulivyoangamiza vingine, Peskov alisema. NATO na baadhi ya mataifa wanachama wameahidi kutoa silaha nzito nzito kwa Ukraine, serikali ya Uingereza ikiapa kuwasilisha vifaru 14 vya Challenger 2, huku Marekani, Ufaransa na Ujerumani zikijitolea kutuma vifaru vya kivita. Nayo Poland imeeleza nia yake ya kutuma vifaru vya Leopard vilivyotengenezwa Ujerumani, ingawa Berlin imeonya kuwa kufanya hivyo bila ridhaa yake kutakiuka makubaliano ya mauzo ya silaha, ambapo silaha hizo ziliwasilishwa Poland mara ya kwanza. Kwingineko ni kuwa waziri wa ulinzi nchini Ujerumani Christine Lambrecht amejiuzulu. Lambrecht ametoa taarifa kujiuzulu leo Jumatatu akisema kwamba amewasilisha ombi hilo kwa Chancellor Olaf Scholz na kuongeza kwamba miezi kadhaa ya kumulikwa kwake na vyombo vya habari kumeondoa mjadala wa kweli kuhusu jeshi na sera ya usalama ya taifa hilo. Waziri huyo wa ulinzi wa Ujerumani ambaye amekuwa akikosolewa kuhusu hatua zake kuelekea Ukraine amesema kazi muhimu wa wanajeshi na watu wengi kwenye wizara yake inapaswa kupewa kipaumbele. Hatua kujiuzulu kwa Lambrecht inakuja katika kipindi nyeti ambapo Kansela Olaf Scholz anakabiliwa na shinikizo kubwa la kumtaka achukue hatua nyingine kubwa za kuipatia msaada wa kijeshi Ukraine. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa ambapo Urusi na Belarus wameanza luteka ya kijeshi ya pamoja ya anga leo Jumatatu. Hatua hiyo imezusha hofu nchini Ukraine na katika nchi za magharibi kwamba serikali ya Urusi mjini Moscow huenda ikamtumia mshirika wake Belarus kuanzisha mashambulio mapya ndani ya Ukraine. Belarus imesema luteka yake hiyo pamoja na Urusi ni kwa ajili ya kujilinda, ingawa ni hatua inayokuja katika wakati ambapo kuna wasiwasi unaoongezeka kwamba Urusi inaitia msukumo nchi hiyo ya Belarus kujiunga katika vita nchini Ukraine. Mara kadhaa Ukraine imeonya juu ya uwezekano wa kushambuliwa na Belarus, ingawa Urusi imekanusha kwamba inamshinikiza mshirika wake huyo kuchukua dhima katika mgogoro huo. Huu ni mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7.